Karibu msikilizaji kwenye sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo bibie wa kuitwa Saida alikuwa hajatoka ndani siku nzima, na ni baada ya muda fulani pia kuzimia kutokana na alivyokuwa amekabwa na mtaalamu Mustafa kwa jana yake. Lakini hata alivyokuwa ameamka baada ya kuona kwamba siku nzima Saida hajatoka, ameamua kumfuata kule chumbani. Mamkwe, karibu waingie ndani. Bi Shaima aliona vyombo vya chakula mezani huku Mustafa akijaribu kumpa maziwa Shaima. Ina maana kwamba alikuwa amechelewa kula japo chakula kilikuwa kimepelekwa mapema sana. Jamani mpenzi, najua umezofika kwa sura yako nzuri kufundikwa ndani kutwa nzima. Bi Shaima alimuonea huruma sana Saida na kumtupia macho makali Mustafa, kwani kijana wake huyu hakuwa na akili kabisa hata kidogo. Hataliweza kabisa kumfanya mke wake pamoja na mwanae washinde ndani kama yeye. Mama, sijakosea kitu. Nitamani tu kuwa na wasawa peke yangu na familia yangu. Mara nyingi sipo karibu nao. Alijitetea kabla hata hajashambuliwa na maneno makali ya mama yake. Alikuwa anamfahamu vizuri sana. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, basi twende pamoja kwenye sehemu ya 4 ya 5 ya msimu wa kwanza wa simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Tujue nini kiliendelea katika ndoa hii ya Mustafa pamoja na bibi yake kuitwa Saida. Saida aligeuka nyuma na kumtazama Mustafa ambaye alikuwa amevaa suruali ya kulalia pia. Yaani toka asubuhi hawakuwa hata wameoga. Asubuhi Mustafa alikuwa amefika na kumgombeza, kisha kilichofuata ni wao kuweza kulumbana mpaka akaugua. Amekuja kuamka baadaye sana, akakutana na sura ya Mustafa tu na akagundua kabisa kwamba alikuwa hajatoka nje tangu asubuhi. Alikuwa akimwangalia yeye tu na hata alikuwa akimhudumia yeye pamoja na Shaima. Mtunzi wa simulizi msikilizaji, ni kwa sijakukumbusha ni kwamba ni Sumaya Mwendo, na unampata kupitia Facebook page yake pale Simulizi za Sumaya. Director wewe ndo ambaye nakuwa nakusimulia hapa msikilizaji kutokea Simulizi Mix, ambao ndo andaji wa simulizi hii tamu kweli kweli na nyingine nyingi tu unakuwa unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia ndani ya application inaitwa SMX hapo kuna unapata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi tamu kweli kweli, Ndoa ya Kupangiwa. Kuhusu huduma kutoka jikoni, bila shaka walikuwa wameletewa na Zarina majira ya asubuhi pamoja na Asia majira ya mchana. Ila hali hii ilimshangaza sana, ina maana kwamba Mustafa aliweza hata kumtibia vyema shingo yake. Na hakuwa daktari, hata alimfunga bandage vizuri kabisa na pia akampaka dawa na kuirejesha skafu yake kama awali. Kwani aliwezaje kufanya yote hayo hapo kama ni mtu wa kawaida tu? Au kuna jambo ambalo halikuwa sawa kwake? Kwani Mustafa alikuwa anafanya kazi gani labda? Hakujiuliza hata hilo. Kwa kweli kama mke wa mume wake alifaa kabisa kujua kila kitu kuhusu mume wake, ila hakufuatilia hata kidogo. Kwa kweli hakuwa mwema hata kidogo, hakujua kabisa kuhusu mume wake chochote kile. Usimwaze huyo mjinga, lazima tume kufanyia uteseke humu ndani. Badilisha nguo na mchukua Shaima, tutatoka nje. Bi Shaima aliongea na kumwendea mjukuu wake. Hapana mama, hata hakunilazimisha, nilitamani tu mwenyewe kuwa karibu yake. Hata hivyo tangu tumeoana hatujapata wasaa mzuri wa kuwa pamoja. Saida alimtetea Mustafa aliyebaki kimshangaa tu. Hata hivyo alijua huenda Saida angeropoka mbele ya mama yake kwamba alikuwa amemkaba shingo yake na kumfanya aumwe tangu usiku na mchana wote, lakini yeye alimfichia siri yake. Sawa, lakini kwa sasa hivi tunaweza kutoka nje, si ndio? Alikuwa na matumaini ya kutoka naye nje, hakika alikuwa amemiss kabisa. Hapana mama, kwani huwezi ukanipa wasaa huu hata nikae na familia yangu tu? Hata hivyo unayo kesho, sitakaa nyumbani, unaweza kabisa kushinda naye unavyotaka. Mustafa alitaka muda huu amuombe msamaha Saida, kwani hakutaka kabisa kumnyima amani tena na hakutaka hata kumgombania tena katika siku zijazo. Mustafa, mbona umezidi? Ni ndani ya nyumba tu, sio nje. Mamake alimuomba, ila Mustafa hakuwa tayari kabisa. Hata Saida hakutaka kutoka nje, kwani hakuwa mzima sana kiafya, hata aliogopa kabisa ataulizwa na wengine kuhusu skafu iliyoko shingoni mwake. Mama, kwa leo naomba nibaki na mume wangu. Mustafa alihisi kutapika maji ambayo alikuwa akinywa baada ya kusikia jina mume wangu kutoka kwa Saida. Ina maana kweli anamchukulia kama mume wake? Kuna nini kaka? Muzda alikuwa kimya muda wote, alishindwa kabisa kujizuia. Alikohoa kwenye ngumi yake na kujipiga kifuani kidogo. Hamna kitu. Hata hivyo nataka kubaki na mke wangu siku hii nzima. Mtakuwa naye kuanzia kesho. Hata kama Muzda una jambo la kuongea naye, hebu fanya basi ugailishe. Muzda alikata tamaa. Hata hivyo asingeongea naye hapa mbele ya kaka yake. Sawa, kama nasisitiza. Bi Shaima alishika mashavu mazuri ya Saida na kumwambia, lakini sio mara zote unafaa kumsikiliza mume wako. Ye hana aibu kabisa.
Bi Shaima alisikitika na mwisho alimbusu mjukuu wake akionekanika kanenepa kwelikweli kwa siku kadhaa, kisha akawa ameondoka na binti yake Mustafa. Afadhali waende, hatimaye tunaweza hata kumaliza tofauti zetu. Mustafa aliongea bila aibu kabisa huku akiwa anainuka na kumweka Shaima kwenye gari ya magurudumu kisha akamsogelea Saida. Saida alijiandaa na kuchukua taulo na kutaka kuingia bafuni kwani hakuwa ameoga tangu asubuhi, alijihisi mzito sana. Ida, unaweza kunisikiliza kwanza? Saida hakutaka hata kubishana naye isipokuwa alimgeukia na kumwangalia kwenye macho kwa utulivu sana. Macho hayo yalimchoma Mustafa machoni kwani alikuwa kaona nini labda. Aliona nini kwenye macho mazuri ya Saida? Ni kana kwamba vile alikuwa ameona mbalamwezi gizani ambayo ilikuwa ikimuita asoge karibu yake. Alipata msisimko kwa kumwangalia tu mpaka kwenye mgongo wake. Hivi alikuwa ameoa mwanamke mzuri kama huyu, ina maana kwamba ni chaguo zuri sana kwa mtu kuoa mwanamke mwenye asili mchanganyiko kama huyu ambaye mama yake alikuwa ni Msomali na babake alikuwa ni Mnyamwezi wa Tabora, Tanzania. Saida alishangaa sana Mustafa aliyemzuia kwamba siingie bafuni kana kwamba kuna jambo ataongea, ila akaishia tu kumwangalia huko akiwa anamsogelea. Ilibidi afuatishe macho ya Mustafa, ndipo aligundua kuwa Mustafa hakuwa anamtazama kingine zaidi, alikuwa anamtazama yeye tu. Saida alikosa cha kusema, ina maana kwamba alikuwa na kipi cha kuangaliwa. Alikumbuka hata jana yake Mustafa alimtizama kwa macho ya hivyo hivyo na akaishia tu kuwa simba, tofauti na alivyokuwa amewaza kwamba anaweza kuwa Romeo. Badala yake akawa simba mnyama mkali mpaka atoki mtu. Saida alianza kuhamisha macho yake kwa uoga, lakini aliishia tu kumwona Mustafa karibu yake. Upande wa Muksini akiwa kwenye gari akirejea nyumbani baada ya kuchukua na Azila G, alikuwa hawezi kupata utulivu kila alipokuwa anakumbuka busu la Najma. Acha hii, ina maana kwamba alimbusu Najma siku moja, ndio maana aliishia kupewa busu nyingine kwa lazima, na Najma alisema kwamba ni kisasi, yaani kisasi. Kwani ni lini alimbusu vile mpaka aseme kwamba amemlipizia kisasi? Hapo ndipo kumbukumbu yake ilimrejesha nyuma kidogo. Ilikuwa ni siku ya Pasaka na watu wengi walikuwa wamekwenda kwenye mkesha. Hakuwa na ratiba yote ile siku hiyo. Alitulia zake nyumbani. Wakati ambao wana group walitumia ujumbe wao kuwa walikuwa wanatamani wanafunzi waliopo karibu wakutane kwa ajili ya pati ya pamoja. Wengi wao walijibu kwamba hawatafika kwani walikuwa na dharura maalum. Ila watu wengi walidhaniwa kuwa na miadi na wapenzi wao. Hatimaye mrembo wa darasa lao aliandika ujumbe kwenda kwa wanagrupu. Basi wanaojifahamu kwamba ni single kwa kipindi kirefu ndo tukutane, na mliopata chaka lenu kuendelea tuna kuenjoy. Hakika ujumbe huo wa Najma ndo ambao ulimfanya ainuke, ajiandae na kutoka akiwa kama kijana wa kawaida sana wa kihuni fulani hivi kwa mavazi ambayo alikuwa amevaa. Hata Mustafa alimshangaa sana. Na hapo akagundua mdogo wake ana upungufu fulani vya akilini. Bro, ni mtoko wa muhimu kwa hakika, alimwambia Mustafa ambaye alikuwa kimya kabisa kipindi hicho, kwani ndo alikuwa amefiliwa na mke wake. Potea. Jibu hilo lilimtishia Muksini kama kauli na kuondoka zake. Akipengana na wanafunzi wachache walikuwa wameishia kukutana watu 7 tu, wasichana 3 na wavulana 4. Hii kwa kweli watu wamedevelop aise. Ina maana kwamba watu wote wa karibu wana wapenzi? Siamini kabisa. Shalini na mimi tu ndo ambao tupo single. Alicheka mwenyewe kisha akamtizama Muksini. Lakini wewe hauko single. Sulai kumtaka Muksini, yeye inamaanisha kwamba wewe haupo single, yeye ndo ambaye yupo single. Kijana mmoja wapo aliongea kuelekea wawili hao. Najma alichukizwa kwani mara nyingi sana alionekana king'anizi kwa Muksini. Basi aliinuka na kuchukua chupa ya bia na kuanza kunywa, na mara hiyo alichanganya kwenye ukumbi wa disco. Hakuwa mnywaji na hapo alikuwa ameonja kidogo tu, alianza kuhisi kulewa. Muksini alipagawa kwani alikuwa amevaa sketi fupi sana ya jinsi na alikuwa amevalia crop top na alikuwa anacheza mbele wanaume wengi sana. Hakuwa na haya kabisa. Muksini alishindwa kuvumilia kumwona akicheza hivyo hivyo na kushikana shikana na kila mmoja wa wanaume ambaye alikuwa amemsogelea. Aliinuka mara moja na kusogea karibu yake kwa sababu watu wote walikuwa wamekaa nao pia waliinuka na kuingia katikati kuserebuka. Ah, kijana mtanashati kama huyu anatafuta nini kwenye ukumbi wa kelele kama hivi? Alicheka Najma na kuikunja mikono yake shingoni kwa Muksini kwa sauti ya kilevi sana, na akaanza kucheza naye taratibu kabisa. Wanaume waliokuwa wakicheza naye walipata shida kuona mrembo anacheza kwa hisia sana na Muksini, hata walisogea karibu yao na kujaribu hata kumgusa, ila Muksini alikuwa akizuia mikono yao kwa kuifinyia mbali. Du, ina maana kwamba walikosa aibu kiasi gani? Haoni kwamba niko na nani hapa? Nipo na mpenzi wangu wa maisha Muksini Badru. Waeleze wewe ni nani, la sivyo wataku. Muksini alichoshwa na uongeaji wake, hivyo alichokifanya kumnyamazisha ni kuunganisha midomo yake na Najma.
Hakika busu hiyo ilikuwa ni busu ya kwanza kabisa kwa Najma, japo kwake haikuwa ya kwanza. Aliweza kuhisi raza ya ushamba kwa busu la mrembo wake. Umepotelea wapi dogo? Aziraji alishindwa kabisa kujizuia kujiuliza tu baada ya kuhisi kwamba alikuwa ametupa peke yake. Hapana bana. Sijakutupa, ila nawaza tu vurugu ambayo itakayotokea ndani baada ya wewe na Mustafa kuanza kuishi pamoja. Muksini alijibu, kwani aliwafahamu vyema hawa ndugu wawili walikuwa hawapatani hata kidogo, na mara zote Mustafa alikuwa ni mkorofi kwa sababu ya wivu. Acha kumwaza, kwani mpaka mwisho nafaa kumweka karibu yangu, yeye ni ndugu yangu. Aziraji alichomoa pakti ya sigara na kuanza kuvuta huku Muksini akifa kwa harufu hiyo. Haikuwa ya kuchukiza sana, lakini kwa kweli hakupenda sigara hata kidogo. Umeanza tayari? Hii ndio kero yangu kwako. Yaani sijui kwa nini uache kabisa kuvuta sigara we. Muksini alilalamika, ila Aziraji hakuwa akimjali hata kidogo, kwani kulikuwa kuna ulazima wae kuweza kuacha kuvuta sigara. Aliishia kutabasamu tu, aliwaza chakula ambacho kilikuwa kimepikwa na Saida mara ya mwisho alipokuwa ametembelea nyumbani kwa familia hiyo. Alihisi kana kwamba angepata mwanamke mrembo mcheshi na anajua kupika vizuri kama Saida, na akamuomba aache, bila shaka angeacha kabisa kuvuta sigara. Ila haikuwa bahati yake, ikawa ni bahati kwa Mustafa. Mustafa baada ya kushindwa kuongea chochote kwa Saida, basi Saida aliingia zake bafuni moja kwa moja na hakutaka kumsikiliza tena. Ilimlazimu Mustafa kusimama mlangoni ili kumgoja Saida atoke. Ilichukua dakika 10 Saida kuoga. Mustafa alihisi kukerekwa. Inakuwa na maana gani kwa mwanamke kuoga muda mrefu hivyo? Ndo Saida alifungua mlango na kukutana na sura ya kupendeza mume wake akiwa anamsubiria. Mustafa, ulisimama hapa? Akiwa na sura ya kushangaa, Saida alishtuka akivutwa karibu na Mustafa, akaishia kukumbatiwa kwa nguvu na Mustafa. Hey, kwani kuna nini? Mbona ghafla? Mustafa, upo sawa? Alipouliza hivyo hakujua akili ya Mustafa ilikuwa inawaza nini, ila kitu pekee ambacho alikuwa ameambulia ilikuwa ni busu tu. Wakati Saida alikuwa bafuni, Mustafa alikuwa anafikiria njia ya kuweza kusafisha nafsi yake kwa Saida. Hakika alitambua makosa yake na alikuwa anajutia, kwani Saida ni mwanamke wa pekee sana. Hakufaa kumalizia hasira alizosababishwa na mtu mwingine kabisa kwake. Kisa tu alikuwa na hasira na maisha ya mke wake aliyekuwa amefariki kujihusisha na mwanaume mwingine. Lakini ajabu, alipoona posti ya Aziraji ya kumpa nafasi ya kuongea, alishia kumalizia hasira zake tu. Hapana jamani, alivuka mipaka yake. Alistahili kumpa nafasi ya kujieleza. Hakika ilimtesa sana, sio tu kimwili, hata kisaikolojia pia. Ilifaa kumsikiliza hata hivyo mke wake. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza kuolewa na mwanaume ambaye alishaoa na hakumwambia, na ana mtoto pia na hakumwambia? Ila Saida hata hakuwa amemuuliza, ina maana kwamba alikuwa na uvumilivu akisubiri tu kuambiwa ukweli japo inauma. Na hata alimkubali Shaima bila hata kipingamizi na anamlea vizuri sana. Hata analala naye kitandani huku akiwa amemkumbatia. Ila yeye amefanya nini sasa? Alimpiga. Kwa kweli alistahili adhabu, lakini kitu pekee ambacho anatakiwa afanye kwa sasa hivi ni kumfurahisha tu Saida. Sasa nitumie njia gani? Nitumie njia gani au nimkesi? Kwa hapo alipata wazo. Ilikuwa ni ngumu kumweka Saida kwenye umakini wake, lakini iwapo kama angembusu mdomoni, basi Saida angetulia bila shaka na kumpa masikio amsikilize. Na ndio kitu ambacho amefanya sasa. Saida aliweza kutulia akibusiwa na Mustafa, lakini moyo wake ulirukaruka kana kwamba hakuweza kabisa kustahimili busu hiyo ya mara ya kwanza kabisa. Hivyo alifanya kumsukuma mbali. Da, alipata aibu. Ni kitu gani hiki Mustafa amefanya? Alivuta vyema taulo yake kifuani. Mustafa alimtizama namna jinsi alivyokuwa na aibu, akajikuta akitabasamu. Alifurahi kuona ana aibu licha ya kwamba alikuwa na mdomo wa kuongea sana, lakini bado alikuwa ni mwanamke ambaye alijitunza pia. Kwani alihisi kabisa kwani hiyo ndo ilikuwa ni busu ya kwanza kwa mwanamke huyo. Saida alijaribu kuweza kutafuta njia apite, maana alikuwa amebanwa na mwili wa Mustafa na nyuma yake angekutana tu na mlango wa bafu. Hivyo alishindwa hata cha kufanya na kubaki akiwa na umauma tu meno yake hadi akashtuka. Hivi ni kweli alikuwa na hasira na Mustafa ama alikuwa akimpenda sana? Mbona alimnyanyasa jana lakini leo amembusu na amebaki kucheka tu? Ah, kweli hakuwa na akili. Angewezaje kuvumilia labda? Ida, unawaza nini? Saida alimtizama na ndipo ghafla akakumbuka kuwa Mustafa alimchukia yeye hata kumuita Ida. Ni kwa sababu tu hakuwa akipenda kumuita yeye Saida. Alichukia hilo jina kuwa lake. Naomba nipite Mustafa. Mustafa aliogopa kana kwamba alikuwa amehisi kupagawa, kwani Amemaliza kumpa huba la busu lakini bado ana hasira. Kwani alikuwa amefanya nini kwake? Ida, mimi ni Saida sio Ida. Jaribu kuniita Saida, sawa? Alalamika mara moja na kumsukuma pembeni kidogo na kumpita, lakini alisimama baada ya kushikwa mkono na Mustafa. Nisikilize. Mustafa alifumba macho yake akiwa na machungu sana. Kama kuna kitu unahitaji kuongea na mimi, tunaweza kukaa kwanza. Inabidi utoke kwanza nje nivae nguo. Mustafa alihisi ukungu, hata kama hamkubali yeye bado ni mke wake tu. Ina maana kwamba anatakiwa atoke kwanza ndo avae. Mustafa alikunja uso wake kwa hisia tafaruku. Ila alipokumbuka kuwa alikuwa anahitaji kusamehewa basi alitii na kutoka zake nje. Saida akabakia ndani ya kivaa. Mustafa alikuwa amesimama tu nje ya mlango na kushangaa akiona mtu ambaye alimfahamu akitokea chumbani kwa bibi yake. Hakuwa mtu mwingine zaidi Aziraji. Aziraji huyo huyo aliyekuwa amemweka yeye na mke wake katika tafrani zisizoeleweka. Inawezekana pia amekuja kutembea hapa kusudi amuone mke wake. Wivu ulimchora Mustafa. Na hakika alikuwa ana tatizo kubwa na Aziraji. Haiwezekani kabisa ajipendekeze kwa shemeji yake. Alishindwa kujizuia na mara moja akatembea kwa haraka mpaka alipo Aziraji. Alikuwa ndo kwanza ametoka kuongea na bibi. Alishtuka kuona mwili wa mtu wenye hasira kali usoni mwake. Hakika alikuwa na sura nzuri, lakini mara moja ikawa ni ya kuchukiza kabisa. Umefuata nini hapa? Alihoji kwa hasira. Aziraji akaishia kucheka kwa dharau. Anauliza kana kwamba hapa kwa nyumbani kwao. Mustafa ustahimilivu ukamshinda, akampiga ngumi ya uso Aziraji. Aziraji alikosa udhibiti miguuni na mgongo wake ukainama kwa maumivu. Ina maana kwamba alikuwa amekosa nini hadi anapigwa namna hiyo? Aziraji alilalamika na kuinuka kisha akakaa sawa, ndipo alipogundua kuwa pembe moja ya mdomo wake ilikuwa imechanika. Hakutaka hata kumrudisha Mustafa kidogo, ila alikuwa amejawa na hasira dhidi yake. Mustafa, una kichaa? Alifoka na kumwangalia kwa jicho baya sana. Ndio, nina kichaa. Ulifaa kukaa kwako. Haina maana ya kuja hapa. Unataka kujipendekeza kwa mke wangu, si ndio? Mustafa alifoka kana kwamba angemmeza. Haiwezekani kabisa aje hapa, na jana yake alikuwa ametoka kumposti mke wake na kuandika caption za hovyo kabisa kana kwamba wana mahusiano. Aziraji alimwangalia kama mtu asiyefaa. Ni kweli kabisa kwamba alijipendekeza kwa shemeji yake, na maana kwamba ni kosa kubwa kisheria mtu kuweka ukaribu na shemeji yake. Mustafa Badru, hauna akili. Hauna akili na unavuka mipaka yako. Hata kama nina tamaa na wanawake, nawezaje mimi kuvuka mipaka yangu hadi kwa mke wa kakangu? Alikunja uso wake na kuweka mikono kwenye mifuko ya suruali yake, kisha akamwangalia kwa dharau Mustafa. Mustafa alitamani hata amsukume kwa maneno yake ya kipuuzi, ni kwamba yeye hakuwa na akili ama alikuwa amesikia vibaya. Acha kujitetea Aziraji Badru. Ni wewe uliyemposti mke wangu na kuweka caption isiyoeleweka. Hata kama ndo ushemeji na kumsifia, ndo unaanza kumsifia alikuwa mke wako. Kwa hilo uso wa Mustafa ulikuwa ni kama uso wa simba mkali. Aziraji akaiona aibu iliyoje kuongea na kichaa kama Mustafa. Alifaa kumpuuza tangu mwanzo, kwani alikuwa anamfahamu ya kwamba wataishia kugombana. Kwa hiyo alimwangalia na kufungua kinywa chake akinungunika sana. Upuuzi huu. Stop it. Eti kaka mkubwa. Alionyesha dharau na kisha kama ameondoka zake. Dharau alizoionyesha mbele ya Mustafa basi ilikuwa ni ya kupindukia kweli. Alidharauliwa na kaka yake wa kambo. Hakika hii haiwezi kabisa kupita hivi hivi. Baadaye alimuona Saida akiwa anamtafuta kupitia mlango wa chumbani na hakuwa na budi kurejea chumbani aelekee kubaki na mke wake tuna kuongea naye. Sebuleni Aziraji alikuwa akikandwa jeraha lake na Bishaima aliyekuwa akimsikitikia. Hakika alichukizwa sana na tabia ya Mustafa. Hakuna siku atakutana na Aziraji kisha mambo yaende vizuri. Ama kweli Mustafa hashikiki tena. Mama inauma, nipulize. Aziraji alideka kwa Bishaima. Bishaima alifahamu kwamba Aziraji alikuwa akideka, hivyo alimpuliza vizuri na mara moja akapakwa dawa. Wakati huo alitokea Muksin akiwa na sahani ya mchanganyiko wa matunda, ndipo akamwona Aziraji akipewa huduma na Bishaima. Ha bro, yani hata siku moja yesha tayari umeshatiana ngewe. Muksini alitabasamu kwani alifahamu vyema kabisa watu hao wawili. Alichukua mto akauegemea ukutani na kisha akaketi. Dah, Muksini, unawasaidia nini kaka zako? Hivi huna maneno ya kuongea nao? Waache kabisa huu upumbavu. Kwa sasa hivi amekuwa anataka kupambana na maisha yao, wawaze kuhusu familia na sio kuanza kupigana. Yaani badala ya kubeba wajukuu kwa furaha na ishia kuanza kumwaga machozi kisa tu ujinga wao.
Bi Shaima alikatishwa tamaa kabisa na hao wajinga wawili. Hawakuwa tena akili za kuweza kujiongeza kufanya mambo ya maana. Niliona tayari kukaa meza moja na kujadili maendeleo. Wenyewe kila walipokutana bila shaka wangeanzisha vita baina yao. Aziraji alimuonea huruma sana mamake na mwisho akamkumbatia. Mama, niamini kwamba ipo siku mimi na kaka tutakuwa sawa tu. Wewe usijali juu yetu, tutakaa sawa tu na hata utashangaa mwenyewe. Kapo Bi Shaima hata alitamani Aziraji ndo angelikuwa ni Mustafa. Angeweza kuwa na tabasamu, lakini yeye ameishia kuwa na bahati mbaya tu. Alijikuta akitokwa na machozi kwa ukaidi wa Mustafa. Mama jamani, acha kulia. Aziraji alimkumbatia na Bi Shaima kwa upendo tu. Chumbani Saida hakufahamu kilichojiri huko nje. Ye alihisi tu huenda Mustafa alikuwa akitembea tembea tu koridoni, ila alishangaa kuona mishipa ya uso wake ilikuwa imekakamaa kana kwamba vile alikuwa amepandwa na hasira kwa sababu ya mtu fulani. Aliona kuna haja ya kuweza kusogea karibu na mume wake. Alikaa pembeni yake na kumgusa kichwani, akamwangalia kwa adabu na utii, kisha akazungumza kwa ustaarabu. Upo sawa? Hey, Mustafa ambaye alikuwa amepotelewa hasirani huko mara moja alipoa baada ya kuyaona macho mazuri kutoka kwa Saida. Macho ya Saida kwani yalikuwa na siri gani labda? Mbona kama vile kila kimtizama lazima tu abadili ulimwengu? Alijikuta akiwa anaongea mambo kutoka ndani ya moyo wake kabisa. Tafadhali naomba hayo macho yako hayo yasiwe kabisa kumtazama mtu mwingine. Kwa mfano usawa. Alihisi kana kwamba anaweza kuibiwa mke. Hajui ni lini ameanza hiyo hali, lakini kwa hakika alikuwa ana wivu juu yake. Saida alimwangalia na kushindwa kuelewa maana yake nini, lakini kwa kuwa alikuwa amefadhaishwa aliisha kukubali tu yeye mwenyewe. Sawa, yatakuangalia wewe tu. Alitabasamu na kumwacha Mustafa taabani. Ni midomo hii ambayo inayotabasamu ambayo ilikuwa imeibusu muda sio mrefu. Midomo hii ilikuwa ni mitamu kama pelemende, tamu kama asali. Kwa hiyo alihisi kabisa furaha zaidi alivyokuwa anakumbuka haikuwa imebusiwa na mtu mwingine. Vizuri, alitikia kisha kama amemuita tena, Saida. Saida alimgeukia na kumwangalia kwa utulivu. Wakati huo Shaima alikuwa anachezea tu bidoli yake pembeni. Abe. Mustafa alimgeukia mbele na kushika ncha za kitanda chake. Nashukuru. Alimshukuru kwa sababu aligundua kuwa Saida wake huyu hafananishwi kabisa na wengine. Ila Saida hakufahamu hiyo shukrani ilikuwa na maana gani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke mwema na mwenye busara. Kwa maana hiyo Saida alihisi kutapika. Huo ulikuwa ni unafiki wa Mustafa. Hakika hakuongea kutoka moyoni, na alikuwa anafahamu kabisa Mustafa kwa akimpenda. Kwa nini useme hivyo ghafla? Ida, unajua mimi mwanzo nilikuchukulia tofauti sana. Kiufupi sikuwa nakufahamu vyema. Yaani kwa kweli wewe ni mwanamke wa pekee ambaye sikufikiria kabla. Mustafa aliongea na kumgeukia Saida kisha akamshika mikono yake. Kwani ulinifahamu kabla sijafika kukuchumbia? Hapana, sikuwa nakufahamu. Hata nilikutana nawe kwa bahati mbaya tu kwenye tenki la maji. Saida alijibu haraka kana kwamba alikuwa ameulizwa swali ambalo alikuwa akilifahamu. Mustafa alitabasamu baada ya kuona kwamba ameongea tena kwa papala. Ah, ni kweli kabisa kwamba hakupenda uongeaji wake ama? Mbona anafurahishwa na aina hii hapa ya uongeaji wa Saida? Kama uko ukinifahamu basi hukumfahamu hata Shaima bila shaka. Lakini mbona ulimkubali bila hata kipingamizi? Saida aliona ni ajabu, kulikuwa na sababu ya kuanza kumkataa mtoto mdogo na mzuri kama Shaima. Kwa nini nilifanya kosa kumkubali? Hata hivyo yeye ni mtoto tu, wala hana hatia. Saida alikumbuka kwamba alikuwa ameambiwa na bibi kwamba Mustafa alikuwa ameoa ndo akamzaa Shaima, ila yeye hakuwa ameambiwa na Mustafa, hivyo akajifanya ajui na kumwambia. Hata hivyo siwezi kumhukumu mtoto mzuri kama Shaima kwa makosa yako wewe. Saida aliongea na kugeukia pembeni. Mustafa alishtuka. Makosa? Alifanya makosa gani kwani eti mpaka amuhusishe Shaima? Una maana gani? Uso wake ulibadilika kiasi fulani hivi. Unamaanisha kwamba nilimpata Shaima kwa njia haramu? Saida alipata aibu na kumwangalia Mustafa kwa kujiumauma. Sasa kama hukumpata kwa njia basi ulimpata kwa njia gani? Saida alimtizama kwa macho makavu. Mustafa alihisi kutabasamu. Ina maana kwamba alikuwa na wivu naye. Ndio, najua tutaanza hivyo kichwa maji. Saida akashtuka. Ina maana kwamba alikuwa kichwa maji? Mimi kichwa maji? Akiwa na sura mshangao alimuuliza Mustafa akimtolea macho. Hamna, wewe kichwa panzi. Mustafa alijibu kwa sura ya utani na kumfanya Saida achanganyikiwe. Awe, ina maana kwamba alikuwa na mpango wa kumtania muda wote? Mustafa wewe. Alichukua mtu na kumtishia Mustafa kaudaka na kuweka pembeni.
Saida alishindwa kabisa kuendelea kupigana naye hivyo akatulia tu. Mustafa, mimi ni mke wako. Alifoka kidogo, Mustafa akatabasamu, hatimaye anafahamu kwamba yeye ni mke wake. Najua kwamba wewe ni mke wangu na mama mzuri kabisa wa mwanangu. Ghafla Mustafa akawa serious tena na kumwambia, bila shaka hujui hili na hutaki kuuliza ukisubiri kwamba nikwambie mwenyewe. Alimwangalia Saida ambaye alionekana kuwa makini sana kumsikiliza. Ida, mimi kabla ya kumpata Shaimani nilioa kwanza. Saida akaonyesha mshtuko wa kinafiki kwani alikuwa akifahamu kila kitu. Mustafa alipata mawazo mkanganyiko baada ya kuikumbuka sura ya marehemu mke wake. Hakika alikuwa ni mwanamke mzuri sana na alikuwa mtiifu, alifanya kila alichokuwa anaambiwa na Mustafa, lakini bahati mbaya Ida nilimpenda sana Shaima. Aliongea kana kwamba kuwa amekaa na mke wake hapo. Saida alikunja sura. Basi kamtafute. Saida alijibu kwa jeuri akitaka kumuumiza tu yani. Maana alifahamu kabisa kwamba Mama Shaima alikuwa amekufa tayari. Mustafa aligeuka na kumwangalia. Alitamani hata mzabe kibao ila akakumbuka jana yake tu alikuwa amemfanyia ukatili hadi akaugua. Alishia kumwangalia tu na kumjibu mara moja. Hapana, yeye hayupo tena. Amefariki miezi mitatu iliyopita. Baada tu ya kujifungua Shaima. Hapo Mustafa alipoteza furaha yote usoni mwake. Angelikuwa ni mwanamke angelia, ila yeye alikuwa ni mwanaume, anawezaje kulia mbele ya mwanamke, tena mwanamke ambaye ni mke wake? Oh, samahani, nimeenda mbali. Saida aliweka ishara ya kuukanya mdomo wake. Usijali, nimekusamehe. Alimjibu akijiuliza swali, kwa nini kupokea neno msamaha kutoka kwa mwingine ni rahisi ila sio rahisi kuweza kutoa samahani. Na pole kwa yaliyokukuta katika ujana wako mdogo. Allah alikula riziki yako ambayo hakutaka kabisa idumu, ndio maana akaiondoa. Leo yeye huenda, kesho nitakuwa mimi. Shh. Mustafa aliweka mkono kwenye mdomo wa Saida akamwambia, sio tena, sipo tayari kabisa kupoteza na wewe. Saida alishangaa, sio yeye ambaye alikuwa amesemaga kwamba eti angempa talaka baada ya miezi 6. Saida alibaki hana chaguo zaidi ya kumwangalia tu. Hapo Mustafa akaikumbuka busu yao ambavyo ilivyokuwa tamu na kutamani ambusu tena. Saida akashtuka na kuinuka haraka sana akamchukua Shaima na kumwambia, kwa kweli bwana Mustafa, nimechoka kukaa ndani. Nitajisikia vizuri sana, acha tu tutoke hapo nje, Mungu akatuone pia. Kwa hayo Mustafa alitabasamu, ila akakumbuka kidudu mtu huko, yupo huko chini huko mmoja. Hakikisha unakaa mbali kabisa na watu wawili nilokuambia. Hapo alijua kabisa Saida atamtii. Basi na yeye akaoge ili ajumuike nao huko sebleni. Saida alipotoka chumbani alikutana na Muzda akiwa amechanganyikiwa. Alionekana kuwa ni mwenye hali isiyokuwa imetambulika kabisa. Mara moja akamwendea Muzda. Saida alimuita. Muzda alipomwona Saida angefanya nini zaidi ya kumkumbatia? Kuna nini? Mbona upo kwenye hali kama hii? Hata nywele zako pia zimevurugika. Saida kauliza mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Wifi, nitakufa mimi. Nahisi kabisa kichwa changu kitapasuka. Ni aibu gani? Saida akashindwa kuelewa hata kinachozungumziwa. Akamwangalia tu Muzda alivyokuwa anahangaika, ndipo akawa amekumbuka hali ya jana ilivyokuwa, akaamua kuingia naye chumbani kwake. Alifunga mlango na kumweka Shaima pembeni. Muzda, kuna nini? Mbona huonekani kwa sawa? Nini kimejiri? Saida alikuwa na maswali mfululizo kwa wakati huo. Muzda akaonekanika kufadhaika na hapo akamjibu bila kusita. Bila shaka wifi sipo sawa. Unajua kilichotokea jana, nilizani kwa kwamba labda ilikuwa ni siri kwangu na Mariamu, kumbe hamna. Yani kusema ukweli Mariamu ni mtu mbaya sana wifi. Alifahamu tatizo langu tangu hapo awali na hakusema, na hata aliona nikipigwa picha na wanafunzi wenzangu. Wifi, ulipigwa picha? Saida akauliza kwa mshtuko. Ndio wifi. Kwani ni ndugu aina gani labda? Sisi tunatumia jina moja, kwa nini sasa hana uchungu na mimi? Ubinafsi umezidi. Alichukua mto akautupa chini kwa hasira. Saida akamkanya. Samahani Muzda. Najua haupo vizuri, lakini hebu chunga mipaka yako. Kuna mtoto hapa. Hapo kweli Muzda alitulia baada ya kukumbuka Shaima alikuwa ameshtuka. Tulia kwanza Muzda. Hatufai kuongea ukiwa kwenye hali kama hii. Saida akamtuliza na kumlaza mapajani mwake kisha akaanza kumbembeleza. Hakika namchukia Mariamu. Kwani nimemkosea nini mimi? Wakati analalamika hivyo, Mariamu alikuwa kasimama nje ya mlango wa Muzda. Alikuwa akiumia pia na kujilaumu baada ya watu chuoni kumnanga Muzda siku nzima. Hata waliposti picha yake Facebook, Instagram na kuandika caption za ajabu ajabu. Hata watu wa memes pia wakaanza kutengeneza memes. Hakika alitarajia kufurahia ila mwisho wa siku ameishia kuumia pamoja naye. Alijuta sana huko huko nje. Kwa nini nilizani nitafanya nini? Hata niliwacha watu wampige picha Muzda. Mimi dada yake. Tumetoka kwa moja ya Badru, lakini nimesha tu kumuumiza ndugu yangu. Sifai kabisa hata kwa bure. Aliwaza huku machozi yakimtoka. Aligeuka aondoke ili akaugulie tu mwenyewe, maana hana ujasiri wa kuweza kukutana na Muzda ana kwa ana. Ila miguu ilisimama baada ya kusikia sauti ya wifi yake Saida. Ni kweli kabisa, Mariamu hafai kuwa ndugu yako. Sauti hiyo ya kushtuka ilipiga teke moyo wa Mariamu na kwenda kudondokea mbali sana, kwani alisema yeye hafai kuwa ndugu. Ni sawa kabisa kama Muzda alilamika, ila haina maana kwamba eti hata wifi yao pia alifaa kumsema hivyo. Nini wifi? Upo sahihi kabisa, ndugu hafai kuwa hivi. Alipaswa kunilinda kama dada yake, lakini aliniacha niteketee tu. Muzda alijifariji na kujaa chuki dhidi ya mwenzie. Huku nje Mariam alihisi kulia hata akaanza kuondoka, ila akasikia tena baada ya Saida kuongea. Ni kweli kabisa, hata wewe pia hufai kuwa ndugu yake. Muzda, hata wewe ni ndugu usiyefaa. Muzda akashtuka na kumtizama Saida kwa makini sana. Huku nje Mariam akashtushwa pia na kauli hiyo. Alizani kabisa kwamba Saida yupo upande wa Muzda, lakini alisema pia kwamba haya sasa anamaanisha nini kusema kwamba Muzda pia ni ndugu asiyefaa? Ikabidi atege sikio vizuri. Wifi, mimi ni ndugu nisiyefaa kivipi? Sijamkosea chochote Mariam na sijamfanyia chochote kile. Alijitetea kwani yeye hakuwa na hatia. Hapo Saida ndipo aliona kabisa ufanano wa tabia kati ya Muzda na Mustafa. Ni watu ambao wanajiamini kupita kiasi na wanajitanguliza wao kwanza. Saida aliinuka na hata akatabasamu kabisa. Ni kweli, na hiyo ndo sababu. Ni kweli kabisa hujamkosea chochote kile na hujawahi kufanya chochote kile, na ndugu hawapo hivyo sasa. Saida alisisitiza akimgeukia Muzda ambaye alibaki njia panda, kwani alitakiwa afanye nini? Mariam pia akabaki haelewi maana halisi ya Saida. Wifi, nilifaa kufanya nini? Nilifaa kumlipizia kisasi kila mara au nilifaa kufanya kitu gani ili tu niweze kumkomesha? Mariam akashtuka, ina maana kwamba Saida alikuwa anataka yeye akomeshwe. Ikabidi atege sikio vyema zaidi. Unajua Muzda, nilipofika hapa siku ya kwanza kabisa na kuwaona nyie wawili mpo pamoja na mna tabia moja, kiufupi niliwafurahia. Licha ya kwamba uhusiano wetu haukuwa mzuri, lakini bado nyie mlionekana kama ndege wawili mnaofanana. Alinyamaza kwanza na kumgeukia Muzda ambaye alikuwa amekaa kimshangaa. Ni kweli lazima ushangae, mmekuwa karibu katika kipindi chenu chote cha maisha, lakini hakuna aliyewahi kumtanguliza mwenzie kabla yake. Kwa hapo Muzda alichanganyikiwa. Alifaa kumtanguliza Mariamu kabla yake, hii inamaanisha nini? Kwa Mariamu pia alipata hali hiyo hiyo na bado wakazidi kumtegea masikio Saida. Baada ya wewe jana kuwa katika hali kama hiyo, nilazimika kuweza kuchunguza kuhusu ninyi. Hakika niligundua kabisa ukweli mwingi sana kuhusu nyinyi wawili. Muzda, wewe ni best student katika darasa lako kwa kila mwaka, ili hali Mariamu hakuwahi kabisa kushika nafasi hiyo. Ni best netballer na yeye hamna, yupo chini tu. Wewe ni best actor, yeye hamna. Yaani wewe ni best kwa vitu vingi sana, ili hali mwenzako akijitahidi sana atashika nafasi ya pili. Hapo Mariam kidogo alianza kuelewa nia ya Saida na akataka kuingia ndani, ila akakausha. Muzda hakuwa ameelewa kwa kuwa aliona kabisa kwamba alikuwa amepangwa kuwa best, acha awe na sio kosa kuwa mwanafunzi bora kwa kila kitu, huku mwingine akishika nambari 2 au 3. Hiyo sio shida yake. Kila mtu ana juhudi zake bwana. Muzda, Mariamu leo kaonekanika mbaya kwako, ila wewe hapo unaweza kuwa ni mbaya zaidi kwake. Muzda na Mariamu pia wakashtuka. Ikiaje wifi? Mimi ndo muhanga hapa. Ni kweli, na yote kwa sababu yako wewe. Wewe ndo chanzo. Hukuwahi kumtanguliza mbele huyu unayemuita ndugu yako hata kwa chochote kile. Lakini umekuwa ukijipendekeza zaidi na kuonekanika bora kwa kila mtu, huku yeye akidharaulika na ufanye chochote kile. Hata kuna wakati ulikuwa ukipata fursa na ukapewa nafasi utafuta kufanya naye hicho kitu, bado usingemchagua Mariam. Ungemchagua mtu mwingine kabisa, kwa sababu ulihisi Mariam sio bora. Ni kweli if Mariam sio bora, hilo sio kosa langu mimi. Muzda kafoka. Ni kosa lako Muzda. Kwa nini wewe uwe bora na ndugu yako asiwe bora? Hilo ni kosa lako. Ulishindwa kuweza kumpambania ndugu yako. Hata mlikuwa mkialikwa kwenye semina, ukapewa nafasi ya kuchagua watu wa kuweza kuwashirikisha, Ungemwacha Mariam nyuma na kumchagua mtu mwingine? Hivi umewahi kuvaa viatu vyake labda? Siku zote anakaa kimya tu na kukuvumilia, ila moyoni anakuwa anaumia. Saida alifoka na kujiona kana kwamba alikuwa amepewa nafasi ya kuweza kulea mapacha wawili watu wazima. Huku nje Mariam maneno ya Saida alimgusa, alijikuta analia, maana alihisi kana kwamba dukuduku lake la muda mrefu limetolewa nje ya moyo sasa. Linavutwa kwa nguvu na linaumiza sana. Alipata kumbukumbu nyingi sana juu ya Muzda. Muzda pia alijiona ana makosa kweli, hata kama angelikuwa yeye asingependezwa kabisa, lakini bado hakuwa na makosa, kwani Mariamu hakuwa na akili kama yeye, sio kosa lake. Lakini wifi ndo afanye hivi tena, amefanya kwa kuchelewa sana. Ningelikuwa mimi basi ningefanya mapema au kabla. Muzda alikosa la kusema, na hapo Mariamu akaingia ndani akiwa analia na kupiga magoti, alimuomba msamaha Muzda. Saida na Muzda walishangaa. Ina maana kwamba alikuwa akiwasikia muda wote na alikuwa anawasikiliza. Sio muda wa kuombana samahani huu. Saida alifoka na wote walikaa kimya na kumwangalia. Hakika walishika adabu zao siku hiyo. Ni kweli kwamba eti hawakumpenda Saida, lakini kwa hili amewaweza ise. Muzda, wewe hata ukuwahi kabisa hata kutaka mwenzako awe kinara. Kama dada ulifaa hata kupambana na kujitoa kumfurahisha mwenzio siku moja tu, umpambanie katika nafasi moja tu ashike namba moja. Lakini ulifanya nini? Kuna siku alialikwa kwenye kalamu, akapata mkataba wa kufanya tangazo la sabuni na akaambiwa kwamba atafute msaidizi. Hakika Mariam ni mwema kuliko wewe. Hata alikutafuta wewe hapo. Akakupa kipaumbele kama ndugu yake. Ila ulipofika mazoezini ulifanya nini? Uliigiza bora kuliko yeye. Wote ni warembo sikatai, lakini tangazo lile liliangalia uigizaji wa mtu zaidi. Wewe ukaigiza vizuri zaidi yake, na mwisho wa siku yeye akaishia kuwa msaidizi wako na wewe ukawa ni mwigizaji mkuu wa hilo tangazo. Uliwaza hata wajisikiaje? Kwa hiyo Muzda alipata aibu na Mariam akamwangalia. Muzda alikumbuka kweli kabisa alipokuwa ameambiwa aigize kama mwigizaji mkuu, alikubali bila hata kumuuliza mwenzake. Kwa kweli alikuwa ni mbinafsi na kujiona alikuwa na akili zaidi, kwa hiyo anastahili. Kumbe kuna wakati inabidi tusitumie akili ila tutumie nyoyo zetu. Ila hata alimwambia Mariamu kwamba asijali, atapata tangazo jingine na atakuwa mwigizaji mkuu. Ha? Hakika inauma. Na kama angelikuwa yeye ndo kapewa nafasi atafute mtu, wala asingemleta Mariamu. Na kweli wifi, mimi ndo mwenye makosa. Muzda alitubu, na hapo Mariamu akakumbuka kwamba kila Muzda alipokuwa kifaulu katika jambo lolote, basi yeye angempongeza kwa moyo mmoja, ila majibu ya Muzda yalikuwa ni ya kukatisha tamaa kabisa. Kwa kweli umebahatisha. Ina maana kwamba alikuwa anamchukulia kama mzaha. Muzda, nimekukosea, lakini yote ni makosa yako. Hata nilikuwa nakupongeza kila ulipokuwa unafanya vyema kwa moyo mkunjufu, ila wewe ungesema kwamba nimebahatisha. Unakuwa na maana gani? Hata uliungana kabisa na wapinzani wangu mimi wakati nikiwa nagombea Umisi University, alafu wewe ni ndugu yangu kabisa. Nilishindwa kwa sababu yako Muzda. Watu wengi wangezani kama ndugu yake tu amemwona kwamba hafai, nani ambaye angeona kwamba mimi nafaa. Mariam alidondosha machozi. Kwa hapo Muzda alijiona mkosefu kupita kiasi, lakini kwa nini sasa Mariamu hakuwahi kusema machungu yake? Lakini hukuwahi kuniambia kama haupendi, Muzda akalalamika. Acha ujinga. Angewezaje kukuambia sasa? Akikwambia vipi wakati anakupenda sana na hatamani kabisa kugombana na wewe? Lakini alitamani mzidi kuwa karibu tu. Ila siku zote wewe hapo ulimkandamiza. Ndugu hao hivi. Saida aliwasikitikia. Mariam, kiukweli nisamee, mimi sikujua kama uaga na kuumiza. Mimi siku zote najiona kwamba nipo sahihi na maamuzi yangu. Muzda alinama kwenye magoti ya Mariamu, na hapo Mariamu akahisi kulia kwa nguvu, kwani machungu yake ya muda mrefu yalikuwa yamevutwa siku hiyo. Ishini kama ndugu. Najua ni ngumu kwa kuwa sasa hivi mpo mwishoni, lakini Muzda, unafaa kuonesha juhudi za kuweza kumjenga mwenzako aamini katika kushinda. Hata kama akiishia nafasi ya pili, ila aone mkono wako katika usaidizi. Kwa Saida hakutaka hata kubaki humo ndani. Aliweza kusukuma kitoroli cha mtoto wake huyo na kuanza kutoka zake nje. Akawacha ndani Mariam na Muzda, wote walikuwa wakilia. Kumbe walionekanika kupendana, kutembea pamoja kando kila mmoja, lakini hawakuwa wakifahamiana hata kidogo. Ilikuwa ni kana kwamba ndo walikuwa wamekutana siku hiyo. Wakati Saida akiwa anatoka nje na mtoto wake Bi Shaima, Azat na Bibi walikuwa wamejibana mahali wakisikiliza kinachoendelea. Hata machozi yaliwatoka. Ina maana kwamba Saida ni binti wa aina gani? Aliweza kuunganisha ndugu wawili.
kwa kuwaweka wazi juu ya kila jambo. Baada ya Saida kuondoka hapo na wao wakawa wameondoka huku wakiwa wanamjadili. Kwa kweli kama ni mkwe walikuwa wamepata ise. Ni mwanamke ambaye alikuwa anastahili tuzo katika usuluhishi. Hata wao walikuwa wameshindwa kabisa kuingilia kati ya mambo ya Musda na Mariamu, ila Saida katumia lisali moja tu. Wifi, ulimpata wapi Saida? Azati uvumilivu ulimshinda kabisa, kalazimika kuuliza. Hakika ni story ndefu kidogo. Haishangazi kwa nini kampendea tu siku ya kwanza nilipomuona. Bishaima alijibu kwa kiwa na kuangalia wenzake ambao walikuwa wanaelekeza macho yao chini na kugundua kwamba Saida alikuwa akizungumza na Aziraji kwa mipaka. Bishaima akatabasamu na kukumbuka kitu. Hakika Saida atakuwa ni faida kwa wengine ila sio kwa Aziraji. Sentensi ya utata ilikuwa imeshangaza watu wengine wakamgeukia na hapo ikabidi awaeleweshe. Mustafa naona kashaweka uzio baina yao. Hata mruhusu Saida kuwa karibu na Aziraji hata kidogo. Kwa hilo bibi alikosa la kusema, maana alikuwa anaamini kabisa kwamba inawezekana hata Azati alikuwa anafahamu hilo. Kila mtu kwenye familia aliwajua Aziraji na Mustafa wasivyopatana hata kidogo. Lakini vipi kama Saida akawa daraja kati yao na wakaungana tena? Bibi aliongea kwa hakika ni kitu kikubwa ambacho ameona kwa Saida kulingana na ukaidi aliyokuwa nao Musda na unyenyekevu wa Mariamu, kwamba amewasuluhisha bila tatizo, maana yake ni kwamba Mustafa na Aziraji inawezekana pia. Ni kweli mama, natamani iwe hivyo. Wakiwa wanajadili akawa ametokea Sonia nyuma yao na kuongea maneno yasiyofaa kwa kila mmoja. Ha, wanawake wa Badru, mpo mnashangaa sirika la mkamwana wenu kwa kumchanganya mtu na kaka. Aliambulia kofi kutoka kwa mkwe wake. Ni vipi anamkosea heshima kiasi hicho? Huoni haya hata kidogo? Unawezaje kusema hivyo? Bi Badru alishindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuondoka zake. Hakika hakuweza kabisa kuwa mvumilivu kwa mkamwana wake huyo mdogo. Hakika ubongo wako haufikii hata robo ya ubongo wa Saida wewe. Azati alimnanga na kumwacha hapo hapo. Chi Sonia, unatia aibu. Bishaima pia aliondoka na kumwacha Bi Sonia. Alipata hasira, sura yake ikauma mpaka mishipa ikawa imesimama. Kweli amedhihakiwa kwa sababu ya hicho kitoto tu kisaida. Hakika atamkomesha siku moja. Akiwa anamwazia Saida mabaya, kijana wake alipita na akamsimamisha. Muksini, unaenda wapi kipenzi? Aliongea kwa namna ambayo Muksini hakupendelea nayo. Mamake mzazi alikuwa akiongea hivyo, basi ujue kabisa kuna jambo baya anataka mtume. Mama, kuna kazi nataka nifanye. Naenda kwa Shem Saida pale anisaidie. Muksini alikuwa akimkwepa. Sawa mwanangu, sikatai, lakini naomba ukanunulie dawa moja hivi. Macrolides na Fluoroquine. Alimwambia Muksini akashtuka. Mama, kwa nini tumbo lako limechafuka? Alihoji, maana zilikuwa ni dawa ambazo ukichanganya chakula kitasababisha kuharisha. Sasa alikuwa anahisi labda mama yake tumbo lilikuwa limemchafuka na alikuwa anataka kuharisha ili atoe uchafu tumboni. Ndio mwanangu, leo nimeshauriwa na marafiki zangu tulipokuwa nimetoka kwa ajili ya matembezi, nikaenda kula chakula mgawani. Kwa hiyo alianza kugugumia tu kwa maumivu. Muksini akapata hofu. Aliweza tu kumsaidia kuingia chumbani kwake na kumwambia kwamba asijali, anamuendelezea. Kweli bana, Muksini akatoka mara moja na kwenda kumletea mama yake dawa hizo alizokuwa ameagiza. Basi mama, tumia dawa kwa umakini na upone haraka, sawa? Alimsisitiza kwa upendo, kisha akamwacha chumbani. Asante mwanangu, bila shaka nitapona haraka. Huyu Saida mshenzi huyu. Alimlani Saida ambaye hata hakuwa amemkosea kitu. Baada ya watu kujumuika mezani kwa ajili ya chakula, Mustafa alikaa karibu na Saida wakiwa wana mtoto wao. Hakika walipendeza sana, naambiwa. Bishaima alimwangalia Aziraji ambaye alikuwa kila bila shida na kufurahia chakula. Aziraji, wewe utaoa lini? Hutaki niitwe bibi? Aziraji alipaliwa kidogo. Hivi ni kweli kabisa alikuwa amesikia kuhusu suala la kuoa ama? Alikunywa maji kwenye glasi kwa pupa, watu wakabaki wanamwangalia. Oh, anaogopa kuoa huyo. Anawezaje kuoa wakati kazoea kuchakaza tu wanawake huko? Mustafa alimkandamiza. Hata hivyo hakuna aliyejali, kwani watu hawa hawakupatana hivyo, kila mmoja huwaga anamsema mwenzake atakavyo. He, kaka Aziraji, bila shaka kaka Mustafa anaogopa eh. Mariam alichochea akimwazia kaka yake mwema zaidi. Kwa nani ambaye atajua kwamba anacheza na wanawake tu wakati hamponai kila wakati?
Mustafa aliongea kana kwamba vile hakutaka hata Aziraji afananishwe naye kwa kuwa na familia kama ilivyokuwa kwake. Saida alimwangalia Mustafa huyu wa sasa na yule alikuwa amekutana naye siku ya kwanza. Hakika walikuwa ni watu wawili tofauti kabisa. Mustafa alikuwa anaongea sana ili hali Mustafa yule hakuwa hata na maneno. Mke wangu, kula chakula chako, aliongea baada ya kumgeukia Saida ambaye alikuwa akimtolea macho. Saida alipata aibu baada ya kugundua ya kwamba watu wote walikuwa wanafahamu hilo na kuanza kula kimya kimya. Bila shaka nitaoa. Itakuwaje kama kweli nipo vizuri kwa kuchezea wanawake alafu nikaishia kupata watoto wa nje tu ya ndoa kama nilivyokuwa mimi? Aliongea kwa kusikitisha, watu wengine wakajisikia vibaya haswa, ila haikuwa hivyo kwa Mustafa aliyekuwa amejitia jeuri na kuikunja midomo yake. Bora unajua, alijibu hivyo na kuacha wengine hoi. Bwana Rashidi alipata aibu na hatia, kwani yeye ndo alikuwa ni sababu hadi Aziraji akazaliwa. Sipendi kuona katika hii hali, kwani hamwezi kuwa kawaida. Bwana Rashidi alilalamika na hamu ya kula ikamwisha kabisa, kama ameinuka na kupanda zake juu. Aka Mustafa umefaulu, hatimaye umemfanya babako asile. Bi Shaima pia alinyanyuka na kwenda kulala. Saida alikosa aseme nini. Kwa nini Mustafa alikuwa ni mkaidi namna hiyo? Baada ya chakula watu wote walikuwa wameenda kulala, hata Saida alimwangalia Aziraji akamwonea huruma. Ni kweli kabisa hakuwa na hatia, ila kaishia tu kushambuliwa na Mustafa, kwani ni kosa lake kuzaliwa nje ya ndoa. Ila tangia hapo bado alikuwa ni mtoto halali kabisa familia ya Badru. Umevuka mipaka bwana Mustafa, Saida alipokuwa amemaliza kumlaza Shaima, huku Mustafa akiwa kando yake akiwa amesimama amemsimamia. Usiseme kwamba eti unataka kuwa upande wa Aziraji. Mustafa alikunja uso wake. Kweli mke wake alikuwa anataka kuchukua upande wa Aziraji? Ndio, muda nipo upande wake. Kwa nini umseme vile mbele ya kila mmoja, kwani alikuwa amekosea nini? Mara nyingi unamuonea. Saida aliongea bila hata kujali hasira aliyokuwa ameiona kwa Mustafa. Kikubwa alikuwa amesema ukweli. Na nyamaza, sitaki kuongea kitu. Mustafa alifoka na Saida akanyamaza kweli, hakutaka kabisa hata kuongea naye. Alishia kupanda kitandani akalala. Aliogopa asije kabisa akakabwa shingo yake tena. Kwa hiyo unalala, hujali kuhusu mimi hata kidogo. Hujui kama leo hii nahamia huku. Saida alishtuka kusikia hivyo, ila kwa kuwa alikuwa amepanga hataongea basi hakutaka hata kuongea. Nitakuwa nalala kwenye sofa, sitakusogelea kitandani. Mustafa alijitetea ili Saida asimfikirie vibaya, ila Saida hata hakujali. Ni kama alisema kwamba ukitaka lala, ukitaka acha. Mustafa alipata hasira, ina maana kwamba alikuwa ameacha hata kumsemesha kwa sababu tu ya Aziraj. Kwa kuwa Saida hakumsemesha, alilala tu bila hata kuongea chochote kile. Usiku Saida alishtuka baada ya Shaima kulia, akambadili nepi na kulala naye tena. Shaima alibaki akicheza tu, hakuwa na usingizi tena, hiyo ikamlazimu Saida acheze naye bila hata kusinzia. Mustafa alishtuka akakuta Saida akiwa anacheza na Shaima. Shaima alikuwa akicheka sana huku Saida anahisi usingizi, anatamani hata kulala ila haiwezekani kutokana na kutolala kwa mtoto. Anazidi kulala sasa kabla ya mtoto. Alihakikisha anambembeleza mpaka anasinzia, hapo ndipo naye alipokuwa ameweza kulala. Kwa kweli Mustafa alipendezwa naye. Ni anamjali sana Shaima, japo hakuwahi kabisa hata kupata mtoto. Usiku ulipita na asubuhi Saida alionekanika jikoni akiwa anaandaa uji. Aziraji Muhsin pamoja na Mustafa walikuwa wametoka mazoezini na kufikiwa na harufu nzuri ya uji. Hakika siku hiyo Mustafa alijizatiti kunywa huo uji mtamu, hakutaka hata kuukosa kwa vyote vile. Kwa kweli shemu wangu ni best cooker. Natamani angelikuwa ni mpishi kwa hoteli yangu. Aliongea kwa tabasamu kabisa na tabasamu lake lile lilififia alipokuwa ameona sura ya kuchukiza ya Mustafa. Ah bro, mimi natangulia na wahi uji. Aliwacha hapo maana hakutaka kabisa kuanzisha vita asubuhi asubuhi. Aziraji alimwangalia Mustafa akampita huko akijisemea, hakika chakula cha Shem Saida ni the best. Acha niwahi nionje uji wake. Hapo Mustafa alitamani hata kumtwanga na kinu kichwani, alikuwa akisifia mapishi ya mke wake na siaoe sasa kama alikuwa anataka kupikiwa vitamu. Hapo ndipo Mustafa alikumbuka hakuwahi kabisa kuonja chakula alichokuwa amekipika mkewe. Anasikia tu anamsifia, ngoja leo sasa akaonje huo uji unaokuwa unanukia kupita kiasi. Jikoni Saida alikuwa bize tu na Auntie Zaina wanaandaa vitafunio. Afsati alikuwa anamsaidia kutengeneza baadhi tu ya vitafunio kwa kuwa alikuwa ameahidi kujifunza kupitia mgongo wa wifi yake. Pembeni bibi alikuwa akimnywesha uji Shaima. Bibi, unamnywesha uji muda wake bado? Muzda akalalamika. Amekwambia muda bado? Mbona anafurahi kiunywa? Muzda alikaa kimya, hakuwa na neno.
Bisonia alikuwa akivizia jikoni kuwe tupu ili aweke dawa kwenye uji wa Saida, lakini hakupata mwanya. Basi alingoja mezani muda wa maandalizi, uji ukiletwa atie dawa za kuharisha. Kwa kweli sifa nzuri ya Saida kwenye macho ya watu itapotea kabisa. Vijana watatu wa familia ya Badru waliwahi kufika mezani, kila mmoja akiwa amevaa mavazi ya aina yake. Ilionyesha wazi kabisa kwamba kila mtu alikuwa na safari anaenda asubuhi hiyo. Bisonia alihisi hasira sana. Ina maana ujio wao hapo utamzuia kabisa yeye kufanya kazi yake. Mamdogo umewahi? Azira alimtania. Anachaje kuwahi? Anahofia kukosa uji wa Shem Saida. Muksina alimchochea. Kwa kweli Bisonia alihisi kigumizi. Huyu mwanae mpuuzi anawezaje kuwaza kwamba anapenda uji uliopikwa na Saida? Aliwaza kuharibu sifa yake tu hapa na sio kumsifia. Wakati huo Bwana Rashid akiongozana na mke wake huku akiwa anapiga soga na kukaa karibu wakiwa pamoja, Mustafa alijikuta akifikiria kuhusu yeye na Saida kama watafikia uzee kama huu waliokuwa wazazi wao. Kwani alikuwa anawaza nini? Aliwaza kuhusu kuzeeka na Saida? Hakika ilikuwa akili yake, kwani ni lini kabisa alikuwa anampenda Saida yeye? Mbona tunajua kwamba ampendi. Akiwa kwenye mawazo yake finyu, ghafla sura nzuri kutokea jikoni. Akiwa ameshika tray ya vitafunio mikononi mwake, alikuwa amevaa gauni la uzurungi la muundo wa penseli. Hakika gauni hiyo ilikuwa imembana na kufanya mikunjo ya mwili wake iweze kujidhihirisha vyema kabisa. Nywele zake za mawimbi zilikuwa zimemwagika nyuma ya mgongo wake kwa kufuatana. Usoni hakuwa amepaka kitu chochote kile kama kipodozi, lakini kwa kweli alipodolewa bila hata kujipaka kipodozi chochote kile. Mustafa alipoteza dira ya dunia kwa kumwangalia tu Saida. Saida alitoa tabasamu mwanana kabisa akamwangalia Mustafa aliyekuwa mshangaa. Hadi anafika mezani Mustafa alikuwa bado akimwangalia mwanafamilia. Wanafamilia walikuwa wakinena hadithi zao tu mbalimbali, ila Mustafa hakuwa akisikia kabisa. Mama, uji wako. Saida alikuwa amemaliza kuwagawia watu wote uji, hata Mustafa alikuwa amempatia, ila Mustafa hakuwa amesikia hilo. Mpaka Saida alikaa karibu yake, bado Mustafa alikuwa akimwangalia tu. Saida akashtuka na kumwangalia huyu jamaa aliyekuwa ameganda kumtazama, akawa anampa ishara ale aache kabisa kumwangalia. Ndio kwanza Mustafa alihisi kana kwamba ameambiwa kwamba muangalie Saida tukupe pesa. Watu wote mezani waliishia kucheka. Mustafa na baba wake wote huwa hawezi hata kujitikisa kwa kumwangalia Saida. Mustafa, babake aliita kwa sauti nzito. Hapo ndipo Mustafa akashtuka na kukuta watu wote wakiwa wamemtolea macho. Kwani kuna nini? Alifunga akijifanya kana kwamba vile hakuwa amefanya kitu chochote kile. Watu walicheka kimya kimya, kwani kila mmoja alimuona akiwepo kwenye hali ya kupoteza dira kabisa. Kaka mkubwa, mwangalia kana kwamba vile hutamuona tena. Mauridi asiyekuwa na subira aliongea bila hata kufikiria uzito kwamba atamtia aibu kaka yake. Saida alihisi haya na kuanza kukimbiza macho yake. Mustafa aliweza kushika kikombe akiwa na aibu usoni. Kwani kafanya kitu gani cha aibu namna hiyo? Alifikiria nini hata hivyo? Aliweza tu kuweka kijiko chake mdomoni baada tu ya kuchota uji. Saida alishtuka na kuona Mustafa ataungua, maana uji ulikuwa ni wa moto, hivyo akawahi na kumzuia. Utaungua. Kwa mshtuko wake Mustafa alipata hisia fulani hivi kuhusu Saida, na hapo Saida akanyanyua kijiko na kuanza kuupoza uji wake. Tabasamu halikuisha kwenye kinywa cha Mustafa. Watu waliokuwa pande zote walikosa cha kusema. Ina maana kwamba walikuwa wamekuja kupata kiamsha kinywa ama walikuwa wamekuja kutazama filamu ya mapenzi kutoka India. Bwana Yusuf aliguna na kumrejesha Mustafa kwenye ufahamu wake mara nyingine, kwani nini ambacho kilikuwa kimempata haswa? Mbona akawa tofauti kabisa kila anapomwangalia Saida? Bi Shaima na wifi yake walitazamana kwa macho ya mafanikio. Moyoni walikuwa wanahisi kurukaruka, kwani hatimaye wawili hao walikuwa wameanza kupata hisia za pamoja. Baada ya Saida kupoza uji akampatia Mustafa na kumwomba anywe kistaarabu. Mustafa alipokea na kutoa asante kwa Saida. Watu wote waliduaa, tangu lini Mustafa akawa na shukrani? Hakika Azilaji alipata wivu kuona ukaribu wao. Alitamani yeye ndo angelikuwa ni Mustafa, wallahi nakwambia, ila tayari Saida alishamilikiwa na mtu mwingine ambaye alikuwa ni ndugu yake. Mustafa kwa amewahi kunywa uji ambao ulikuwa umepikwa na Saida, wala chakula kilichopika Saida. Kwa kweli chakula hicho kilikuwa ni kitamu, hakuweza kuweka tofauti kati ya uji na vitafunio vilivyokuwa vimeandaliwa pale. Alijikuta kila kama hata kula tena. Mama yake alikuwa anashangaa sana tabia mpya kabisa ya mwanae. Ni lini ameanza kuwa mlaji namna hii? Tusikilizane maswali. Nina njaa sana, jana usiku chakula kilikuwa na migogoro. Alijitetea kabla avamiwe na maswali kutoka kwa wanafamilia. Saida aliona raha na haya kwa wakati mmoja. Hatimaye mume wake ameonja mapishi yake. Japo hasemi kama ni kitamu, lakini anaonekana kabisa kukifagilia kinyama.
Alipata hisia za furaha kiasi kwamba mashavu yake yakawa mekundu. Wifi, umebrashi? Afsati alitania baada ya kumuona Mustafa pia akimgeukia na kuona hilo. Saida alihisi joto kwa kweli aisee. Ameumbuliwa mbele za watu. Mustafa alishia kumshika tu mkono atulie asipaparike. Saida akashusha pumzi ndefu hapo akaona da. Baada ya kula kila mtu akashika njia yake, ila Azila alisogea kwanza kwa Saida na kumshukuru. Saida alikubali shukrani yake, lakini aliweka mipaka kutaka hata kujishughulisha naye sana. Baadaye alikuwa chumbani akiweka mambo vizuri, kwani asubuhi alimaliza kuoga na hakuwa amefanya usafi. Siku zikasogea, maisha yakaendelea ndani ya nyumba hiyo na miezi kadhaa ilikatika. Hata Shaima alikuwa kitambaa sasa na ameanza kusimamia vitu. Baada ya kuanza kutambaa ilikuwa ni patashika ndani ya nyumba. Siku moja baada ya kupata kifungua kinywa, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Saida alikuwa chumbani akijiandaa kutoka na mamkwe wake, ndipo akaingia mume wake. Nimekuja, Mustafa aliongea baada ya kufunga mlango wa chumba. Hakika nitaka nikushukuru. Saida alichoka, alitaka kumshukuru kila wakati siku hizo. Alishika kiuno chake na kumgeukia ili aongee atakavyo. Asante. Ya nini? Kwa kweli chakula chako ni kitamu sana. Aliongea kumsogelea Saida ambaye alikuwa amesimama wima akiwa ameshika kiuno chake. Alipata hisia fulani hivi za kushukuliwa. Ni kweli kwamba alikuwa anatamani siku moja Mustafa amshukuru, lakini sio kwa mfumo huo. Sawa, nimekuelewa. Bado nina kazi, unaweza kwenda. Mustafa alichukizwa na hii tabia, kwani tatizo lipi labda? Hadi mwanamke huyu akawa na mdharau. Kwa sasa nina kazi na leo natoka na mama, tunaenda supermarket kuchukua nguo za mtoto. Hapo Mustafa alikosa aseme nini. Alifahamu hilo mapema, lakini hajui kwa nini moyo wake hauridhiki kukaa mbali naye. Alitamani wakae pamoja tu siku hiyo, hata amtoe out. Sawa, lakini usichelewe kurudi nyumbani. Si unajua kwamba Shaima bila wewe hata mimi Alishindwa kumalizia kuwa muwazi kukaa mbali naye kwa muda huo, hivyo aliishia tu kumtizama Saida aliyekuwa amechukua mkoba na kutangulia nje ya nyumba. Kabla hajafungua mlango, Mustafa alimkumbatia nyuma ya mgongo wake. Saida alishtuka kwa kweli. Alianza kuishi naye, lakini siku hizi hapa karibuni hapa amebadilika sana. Mustafa, unafanya nini? Saida alikosa majibu dhidi yake. Na hapo Mustafa alikuwa ameweza tu kumwambia kwamba kila la heri, uwahi kurudi sawa. Saida alijihisi raha sana kiasi fulani na hata akatoka nje akiwa amejaa furaha sana usoni mwake. Mbona furaha hivyo? Bi Shaima tayari alikuwa yuko ndani ya gari na Saida ndo alikuwa akifungua mlango. Alishindwa mjibu nini. Kiukweli kwa sasa hivi Mustafa amekuwa ni wa kipekee, anampa furaha nyingi kweli kweli. Dereva aliendesha gari mpaka supermarket ya kifahari. Saida alikuwa amebeba kwenye fashion. Alifurahia aina ya nguo ambazo atakuwa akivaa yeye na kuanza kufananisha nguo zake na nguo za Shaima. Bi Shaima alikosa afanye nini? Maana kila nguo ambayo alikuwa akichagua alishia kuirejesha, maana Saida alikuwa amechagua nzuri zaidi yake yeye. Du, Saida, yaani nguo nzuri hivi, yaani unachagua nguo za mtoto kana kwamba ni mtu mzima mwenzako. Mkwe, hapa ni kwa ajili ya kumfanya Shaima awe ni binti yangu. Sitamani ajue kabisa kama mimi ni mama yake wa kambo. Nataka kuwa akijua kabisa mimi ni mama yake tu. Hapo Bi Shaima alihisi raha, aliweza tu kumbariki. Kwa kweli alimshukuru Mungu kwa kujaliwa mkamwana mzuri kama huyo. Baada ya kuchagua nguo za mtoto za kutosha, walilipa na kutoka hapo. Bi Shaima alipendekeza akanunue na nguo zake pia. Saida alikuwa na wazo hilo hilo, wala hata kupinga. Na hata alinunua nguo za rangi sawa kabisa nazo kama amenunua za Shaima. Bi Shaima alihisi furaha kiasi kwamba alikuwa anashindwa hata kuvumilia kumkumbatia. Walipomaliza manunuzi, dereva alibeba vitu vyote na akatangulia kwenye gari akiwa na Bi Shaima. Saida alibaki akilipa bili. Karibu tena. Mhudumu alimkaribisha kwa mara nyingine. Saida aliitika na mara moja akamrejeshea risiti yake ya malipo na kutoka. Ila kabla ya kutoka alishtuka sana baada ya kumwona Muzda akiwa anafanya manunuzi na kijana mmoja ambaye hakumuelewa. Alipoangalia nyuso zao alishiwa pozi kabisa. Ina maana kwamba walikuwa na hisia kana kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sio jambo baya, ila Muzda alikuwa anafaa kuwa tu mwangalifu na huyo kijana mtanashati. Saida alisimama mbele yao uelekeo ambao walikuwa wanakuja wao. Hapana Amimu, ushafanya mengi kwa ajili yangu. Hata nguo nilizovaa umenunua wewe. Naanzaje kuku? Alishindwa kumaliza sentensi yake baada ya kumuona Saida akiwa mbele yake. Mpenzi, kuna nini? Mbona hukumaliza sentensi yako murua? Kijana mrefu mwenye rangi ya brown alionekanika kana kwamba sio kijana wa kawaida, isipokuwa tu ni kijana wa Kitanzania aliyekuwa Amekulia uzunguni, kwani alikuwa na rangi ya mng'ao wa kitajiri hivi. Hata alionekanika ana pesa sana. Alitazama reaction ya Musda na kugundua kuwa alikuwa ameganda akimwangalia mtu mbele yake. Oh, who is she? Alihoji akimuuliza Musda aliyebakia na hofu. Saida, mimi ni wifi yake. Saida alijibu akigeuka nyuma yake akamwona mama yake mkwe akiwa anakuja, basi akaona asilete tabu, hapo ni eneo la watu la biashara, hataki kuleta mzozo. Hivyo akaondoka zake kuelekea nje. Musda alibaki anameza mate asielewe atafanya nini. Iwapo sio Saida kugeuka kuondoka kwanza, basi hata mama yake pia angeweza kumuona akiwa na mwanaume. Saida, mbona ulichukua muda sana? Ulikuwa unazungumza na nani? Hamna mama mkwe, ni mhudumu tu. Saida alidanganya waziwazi kabisa na kusababisha tafrani kidogo kwenye akili ya Bishaima, kwani alimuona akipata haya sana usoni baada ya kumdanganya. Usijali mpenzi, na kuamini. Bishaima alimshika mkono wake na Saida alibakia akiwa na muhao kidogo hivi. Aliwezaje kuwa muongo kama mkwe wake? Hatimaye waliwasili nyumbani. Saida alifika mapema kuliko ambavyo Mustafa alitarajia, ila alikuwa na tafrani usoni mwake ni baada ya kumshuhudia Musda akiwa na mwanaume, tena wanaitana mpenzi, na hata akamdanganya mama yake kwa kumfichia ukweli. Upo sawa mke wangu? Alimuuliza akiwa amembeba Shaima. Saida hakuwa na ujanja zaidi ya kumchukua Shaima kutoka Mustafa na kuanza kumjaribu nguo moja baada ya nyingine. Na wewe vaa zako. Mustafa alitamani kuona namna jinsi Saida anavyopendeza kwenye mavazi mapya ambayo alikuwa amehusika kuyanunua yeye mwenyewe. Mustafa alikuwa na hofu hata kupoteza ile furaha yake ya kujaribu akiwa na Shaima. Kweli alichanganyikiwa tu kwa ajili ya Musda. Hafai kabisa kuwa hivi. Hafai kufanya hivyo. Alijaribu kuweza kujiweka sawa huku moyo wake ukienda mbio. Hivi kweli kabisa alikuwa amemdanganya mamake mkwe? Ida, Mustafa alimuita akimtoa kwenye tafakuri, na hapo Saida akaelekea kwanza bafuni na kuvaa nguo moja baada ya nyingine. Mustafa alipagawa baada ya kuona kila nguo aliyokuwa anaivaa Saida. Hakika alikuwa akipendeza kweli kweli. Hata Mustafa alikuwa akimvisha nguo ya kufanana na aliyokuwa amevaa Saida. Aliona utofauti mkubwa wa mwanamke huyu katika maisha yake. Hakika hakujutia kabisa kumpata kama mke wake. Ida, umenunua nguo sare na Shaima? Hakika ni mama bora kabisa kwa mwanangu. Neno hilo lilimpa furaha kubwa sana Saida, akajikuta akiwa na jilaani kwa kumdanganya mamake mkwe. Alijiuliza namna mama mkwe wake anavyokuwa anamchukulia ni zaidi ya mkamwana. Anamchukulia kama binti yake, alafu yeye akamdanganya. Aliona sehemu pekee ya kupunguzia uchungu wake ilikuwa ni kumkumbatia Mustafa. Mustafa alifurahia kumbatio la Saida, akahisi kama Saida alikuwa na hisia sawa na zake. Alifurahi na kumkumbatia Saida zaidi. Saida alikuwa amekumbatia na Mustafa. Hapo alikuwa amepata wazo la ghafla, akakumbuka baba yake aliyekumwambia kwamba muda mwingine uongo unaweza kuokoa maisha, kazi, au unaweza hata kumtunzia mtu heshima. Sio kila ukweli lazima usemwe. Kuna muda unafaa kuangalia hali na mazingira pia. Sawa Saida. Baada ya kukumbuka hivyo alimkumbatia Mustafa zaidi na hata akajiona kwamba ni mwenye bahati kutomwambia mama mkwe wake ukweli. Hivi kwa mfano angemwambia, vipi kama angeweza kupaniki na kusababisha fujo pale supermarket? Hakika angepoteza kazi za watu. Basi mbali na kuvuruga kazi ya watu, bado angeweza kufezeeka, maana huenda Musda na huyo kijana wanapendana sana. Kupendana? Neno kupendana lilipokuwa limechukua akili yake haraka sana, aliwahi kufikiria kama wanapendana sana ina maana kwamba wana malengo ya kuishi pamoja, hivyo wana haki ya kuwa pamoja. Ni bora ambavyo alikuwa hajaongea chochote kile kwa mamkwe wake, aongee kwanza na Musda ajue kama Musda anapendwa, na kama anapendwa huyo kijana basi ana mpango gani naye. Yes, vizuri. Vizuri. Hiyo ni vizuri kabisa. Nilifaa kabisa kuongea kwanza na Musda nijue ana mpango gani kwake. La sivyo ningeharibu kila kitu. Alikuwa anaweza kwa sauti na kujiinua kutoka Mustafa. Mustafa hakuwa amemuelewa na hapo ikabidi aongee. Ungeharibu kitu gani? Hapo sasa alishtuka, ina maana kwamba alikuwa na Mustafa hata akawa anawaza kwa sauti. Usijali. Nilikuwa nafikiria tu kuhusu kwenda na Shaima photoshoot, lakini nitamani kwenda na Musda. Shaima aliposikia jina lake aligeuka, kwani alikuwa akipambana na mlango ili atoke. Mama. Shaima alalamika. Mustafa na Saida walicheka bila kutarajia. Ina maana kwamba Shaima akijua kuongea watamtambua, anasema. Tabasamu la Saida likarejea baada ya kupata njia.
Hata aliinuka na kumwacha Mustafa chumbani. Alimwona Shema akiwa anatembea anaongea naye. Mustafa hakuwa na haja ya kuweza kubaki mwenyewe chumbani, akawafuata nyuma taratibu. Walivaa nguo za kufanana, hakika walikuwa wamependeza sana. Walipendeza kiasi kwamba alijiona kwamba amepewa kila kitu na Mungu. Akiwa anatembea nyuma ya mke pamoja na mtoto wake, simu yake iliita akaipokea. Saida hakujali kuhusu simu hiyo, bali alikuwa na furaha kwa sababu ya jambo lake kupata suluhu. Mustafa baadaye aliwapita sebuleni akiwa amebadili mavazi na kuvaa suti, kisha akawa amemwaga mwanae na kumbusu na kuondoka zake. Saida alihisi kuushika kwani hakuwa amekula. Usijali, nitakula siku nyingine, ni dharura. Mustafa alimbembeleza hapo. Saida hakuwa na budi zaidi tu ya kukubaliana naye, kwani nani ambaye angeweza kumpinga Mustafa anapokuwa amefanya maamuzi? Jioni unaambiwa Saida alikuwa chumbani kwa Musda, walitazamana kana kwamba kila mmoja alikuwa anasubiri aelewe neno la mwenzake. Musda alikuwa na aibu kumtazama wifi yake, ila Saida hakuwa anapepesa hata macho yake, akiwa anamkazia macho kiasi kwamba Musda alipata aibu fulani hivi. Uhifi alitaka kubabaika. Potea, wifi nini? Saida alionyesha userious, utazani kwamba alikuwa dada mkubwa wa familia. Haya, sasa jieleze vizuri kabisa. Huyo mwanaume anakupenda? Anakupenda sana. Na je, unamwamini? Una uhakika naye? Musda alihisi kuzingirwa na maswali mtiririko, yote hayo yalikuwa yakimuelekea yeye na alikuwa anataka kuyajibu. Atajibu nini huyu bibi wa kuitwa Musda? Katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 6, tutasikiliza majibu yake msikilizaji. Mtunzi ni Sumaiya Mwendo. Kupitia Sumaiya Stories, simulizi za Sumaiya unaweza kumpata pale Facebook, lakini pia Simulizi Mix unapata kupitia YouTube channel Simulizi Mix ndani ya SMix app. Sehemu ya 6 sasa hivi ipo mpaka mwisho kabisa wa simulizi. WhatsApp nambari ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Ciao.